Mtazamaji, Mahakama Kuu ya Thika imesitisha ujenzi tata wa soko la Ngoliba. Kumekuwa na mzozo ambao umeibua mvutano katika soko hilo kwa takriban wiki mbili sasa baada ya polisi na wahuni kutumwa kulinda mwanakandarasi aliyekuwa akiendeleza ujenzi kinyume na amri ya mahakama. Ujenzi unaoaminika kuanzishwa na mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a kinyume na sheria. Victor Ngaruiya sasa anaarifu.
Ilikuwa ni wikendi ambako hapa kulikuwa ni mguni ponye, hapa mawe. Maafisa wa kaunti walikabiliana vikali na vijana. Vijana hawa wanaaminika kutolewa eneo la Kabete hadi Thika ambako walifika kuleta vurugu na rabsha. Lakini leo mambo ni tofauti baada ya mahakama kutoa ilani ya kusitisha ujenzi wa soko hili.
I'm waiting for my passport.
Hawa ni maafisa wa polisi pamoja na wajenzi wa soko hili. Hawakuwa na ufahamu kuwa kulikuwa na maagizo ya kotini kwamba walitakikana waondoke. Ilibidi wamuite afisa msimamizi wa kituo cha polisi ambaye alikagua nakala kutoka mahakamani. Alipomaliza ikawa ni shangwe.
Ile kumekuwa yani imekuwa hakujakuwa kuzuri saidi yetu kama wafanyabiashara. Tulikuwa kuna wakati tumevamiwa hadi na mawe na hatukufurahia na hiyo jambo.
Kenya tunajua ni county government huwa inajenga. Kwa hivyo national government kuingilia soko hiyo ni uchokozi.
Na mara moja wakaanza kuondoka hapa. Hawa ni maafisa wa polisi ambao walikuwa wameletwa kulinda soko hili wakati linajengwa. Ujenzi wa soko hili ulianzishwa na mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a, kinyume cha kile kaunti ya Kiambu inasema ni kinyume cha sheria, kwani wametwikwa jukumu la ujenzi wa masoko. Baada ya kizaazaa cha Jumapili walifika kotini na kupata ilani ya kuzuia ujenzi huo. Soko hili lilikuwa lizinduliwe na Rais William Ruto kwenye safari yake ya mlimani.
There are correspondences in between that allows for the framework of the construction of the ESP markets. Ngoliba market was not one of the markets that we earmarked for ESP.
Wajenzi wa soko hili wanasema nini baada ya furusha hii?
Sasa alikuwa anatupanga kazi ndio hatujui jina. Juu hawangetuambia. Unaona? Juu pia wao walikuwa na ofisi yao.
Kaunti inasisitiza kuwa tayari ilikuwa imeweka kando zaidi ya shilingi milioni 50 za ujenzi wa soko hili kwenye mwaka wa kifedha wa mwaka huu. Victor Ngaruiya, NTV.